Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi City Mortuary, ambapo mwili wa Albert Ojwang unaendelea kufanyiwa upasuaji sasa hivi. Postmortem inaendelea kufanywa ili familia yake na Wakenya wajue ni nini ambacho kilisababisha kifo chake. Zile ripoti ambazo tulizipata kutoka kwa maofisa wa polisi ya kwamba kifo chake kilisababishwa baada ya yeye mwenyewe kujigongesha ukutani ni ripoti ambazo bado wananchi hawajakuja kuziamini, na sasa wanataka matokeo ambayo yatakuwa yanatolewa siku ya leo na huyu government pathologist ambaye ndio anaendesha upasuaji na postmortem kwa mwili wa Albert Ojwang pale jijini Nairobi hospitalini sasa hivi. Postmortem on body of Albert Ojwang underway at Nairobi Funeral Home, conducted by government pathologist Dr. Bernard Media. Maji wangu, postmortem ya Albert Ojwang ilikuwa ifanyike hapo jana, lakini yule government pathologist ambaye alikuwa afanye hiyo postmortem aliweza kujiondoa kwenye hilo zoezi. Johansen Oduor ndio alikuwa anatarajiwa kufanyia postmortem ule mwili wa Albert, lakini hapo jana kwa sababu ya sababu zake yeye mwenyewe akasema ya kwamba hatoendelea na hilo zoezi, na siku ya leo kuna government pathologist mwingine ndio anaendesha hilo zoezi. Government pathologist Johansen Oduor withdraws from conducting autopsy on Albert Ojwang's body, cites family relationship. Na hapo wangu, kabla sijawapeleka kule City Mortuary kuwaonyesha vile hali ilivyo sasa hivi, mwili wa Albert Ojwang ukiendelea kufanywa postmortem, kuna habari zingine ambazo ningependa kukufahamisha kuhusiana na maofisa wa usalama ambao walikuwa interdicted hapo jana ama walipigwa suspension, wakapigwa marufuku kutoshikilia nafasi zao mpaka uchunguzi umalizike kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Kuna majina ambayo yameweza kuchapishwa kwenye gazeti la The Daily Nation siku ya leo, majina ya maofisa 6 kwenye ile Central Police Station pale jijini Nairobi ambao walikuwa wanahusika na hiki kifo cha Albert Ojwang. Samsung Talam, huyo ni OCS ambaye alikuwa suspended. Samuel Ng'ang'a, duty officer. Charles Muriuki, duty NCO. Kuna Debian Lusweti, crime aid. Kuna Peter Kimani, cell sentry. Kuna Evelyn Kanyiri, report office personnel. Hao ndio maofisa 6 ambao walikuwa interdicted hapo jana ama wakapigwa marufuku kutoshikilia nafasi zao mpaka uchunguzi uweze kukamilika. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule jijini Nairobi muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku mwili wa Albert Ojwang ukiendelea kufanyiwa ile autopsy ijulikane ni nini ambacho kilisababisha kifo chake, tofauti na yale madai ambayo yalikuwa yametolewa hapo awali na maofisa wa usalama. Lakini kwanza mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Good morning, ladies and gentlemen. This morning, we arrived here at City Mortuary because we're supposed to be in the postmortem at 8 a.m. Yesterday, the postmortem was supposed to take place from 2 p.m. But what happened is that the doctor arrived late, saying that she was doing other postmortem in other funeral homes, especially in Kenyatta University. When she arrived, we had a meeting and we were so disappointed that the postmortem could not take place yesterday. And she cited two reasons. One of them was that to do a good postmortem, you need national light. The second reason she gave was that she was so tired and fatigued. So she was thinking that had she done the postmortem yesterday, it could not come out as is required. Now, I was very upset because since morning we were given 4 reasons why the postmortem was still not happening, and all those reasons were invalid. One reason of natural light, I've done analysis and compared natural light from artificial lighting. And I found artificial lighting, you can do more with it than natural light. Natural light ni vile Mungu amekupatia. Artificial light, you can adjust the intensity, the color, the wavelength, the strength. You can do a lot with it, just like you can adjust on your phone. So that was invalid. Saying you are tired because of one day work, compared to the father, Ojwang, who after the son was arrested on Saturday, he traveled overnight. He arrived in Nairobi in the morning Sunday, never slept, never breathed, never ate anything, just simply crying. Who was more fatigued and who wanted relief faster? It is him. So that was invalid. So she promised us to begin the postmortem today at 8 a.m., only not to pick the calls and disappear. When we called the chief government pathologist, we were happy he picked the call and told us that, of course, for him, he's disqualified for the fact that he's related to the family, and he was not able to do it because results will come out to look compromised. And when we take our case, we will find that defense will disagree with our case given the fact that it came from him. So eventually he looked for a doctor. Unfortunately, he had to call the PS to command another doctor to come. It means the government feels that this case is against them from the beginning. And they are trying to delay. Because for the MP where they knew they were not involved, they went very fast to leave funeral home. The results were out in no minute, and they declared the cause of death. Why is this taking long? But we are happy. We saw the body. The body was reserved in a body bag, free from all contamination, sealed by IPOA. And we still want to check whether the body still looks the same now when we begin the postmortem, which is about to begin in the next 20 minutes. Around 9:30 there about the postmortem will be on now. And I hope results will come out. But I can assure you, even by observation, you can tell the cause of death. It is external injury by an external person. It is not Ojwang hitting himself against the wall. Such a handsome man, brilliant man, educated man, with a good future ahead of him, cannot commit suicide just by blogging. I think that if you are about to be killed for having committed murder or something, you might die. But I do not think so. He looks a very calm boy. The father looks somebody who has brought up a very good son, and we believe in him 100%. Thank you.
Kama vile ambavyo umeweza kusikia, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale City Mortuary, na tayari wananchi wanaendelea kumiminika hapa, maelfu ya vijana wa Gen Z, pia wanaharakati, familia ya Albert Ojwang wako hapa wote siku ya leo wakitaka kujua matokeo ambayo yatatoka baada ya autopsy kufanyiwa mwili wa Albert Ojwang. Kwa hivyo watazamaji, msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri pale hospitalini City Mortuary, ambapo sasa hivi autopsy kwenye mwili wa Albert inaendelea kufanyiwa. Na kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kujiunga nami hapa kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.